Mbaya sana.
Director.
Tabia mbaya, amefanya tabia mbaya.
Salamu alaikum.
Saende family planning. Asizae.
Na anatafuta ya nini?
Ya nini? Si tulizaa ona tumezeeka na hakuna Na tulikuwa tunazaa na mashida Na wanatembea.
Na watoto waiko wanatembea. Na watoto wanatembea. Tukimjua.
Amefanya, tukimjua amefanya vibaya mbele za Mwenyezi Mungu.
Amemaliza miezi 4. Miezi 4 ndio yani mtoto anakuwa form. From hapo sasa ni development.
Labda joto angefunika.
Amepita miezi 4.
Haki ya Mungu mama hata kuchukua jembe
Wala hii ni abortion ama hii ni nini?
Hii ni kutoa, hii ni abortion.
Mtu anatoa walai kiumbe.
Ndio nilikuwa nimeinama bwana, sijui mimi nang'ana.
Wasichana shida ni gani bwana?
Ndio niko
Okay, hata basi ndio imetoka hivyo. Si uweke vizuri. Hizi ni dhambi tu unapata.
Ni dhambi.
Wewe, mimi nataka nini kutoka kwako? Wewe mtu wa nyumba kumi, mwambie uende family planning. Tena nyumba wa nyumba kumi. Tena waambie family planning ni bure. Nasema hii ni tabia mbaya.
Pole pole.
Ni wapi wametupa?
Ndio ile pale.
Mimi nimeenda menopause. Sasa kwa nini niangalie? Si nimeenda menopause, ni ukweli.
Sijamuona mimi.
Ndio ule. Ndio ule mtoto pale kwa nini? Kwa hiyo nini ya biscuit? Unaona kwa hiyo nini ya biscuit?
Fanyeje?
Hiyo nini ya biscuit ile pale.
Hapa.
Yes, songea tu uone.
Nimeenda menopause.
Una wazimu.
Nikale kadogo
Sara. Ingia hapo uname.
Mimi siwezi. Mimi ujinga siwezi. Miezi ngapi?
Sasa kamfika miezi ngapi mama?
Hii imepita 4.
4.
Sita hii hapana.
Sijawahi ona hivi tangu.
4.
Mimi ya kwanza.
Ine bado.
Imepita 4 hii.
Ine.
Inaweza kuwa karibia 4 kwa sababu mtoto tayari ashakuwa.
Ni 4.
Mtoto tayari ashakuwa. Ni miezi 4 ndio mtoto anakuwa.
Miezi 4. Amekuwa?
Huyu mtoto tayari.
Miezi 4.
Brother kuja wamuone huyo mtoto.
Inna lillahi.
Si ni mguu. Mguu, mkono.
Na uto tu mkono.
Mkono.
Uto ni mkono.
Kichwa ndio Ndio haijakamilika.
Hiyo ni kichwa.
Na uto ni mkono.
Hii ni mkono. Uso hii.
Wamama waache tabia mbaya.
Kichwa ndio haijakamilika.
Kama unajua huwezi lea unaenda kutafuta kwa nini? Kwa nini kama unajua huwezi lea unaenda kutafuta nini? Siko nini? Family planning. Iko CD.
Iko nini?
CD.
Iko kuhesabu shanga pia.
Kwa nini wanafanya hivi?
Shosho, unasema aje kuhusu hii maneno?
Hii huyu anafanya vibaya.
Ni vibaya.
Mtu kama umepata mimba, lea mimba na uzae. Unajua huwezi jua huyu atakuwa minister ama atakuwa president ama msichana.
Pengine ni Ruto ama ni Gachagua huyu.
Sana kaa kama kijana.
Unaona ni kijana?
Ni kijana.
Tabia mbaya.
Si msichana huyo. Mbaya sana.
Director.
Tabia mbaya. Amefanya tabia mbaya.
Salamu alaikum.
Saende family planning. Asizae.
Na anatafuta ya nini?
Ya nini? Si tulizaa ona tumezeeka na hakuna Na tulikuwa tunazaa na mashida Na wanatembea.
Na watoto waiko wanatembea. Na watoto wanatembea. Tukimjua.
Amefanya, tukimjua amefanya vibaya mbele za Mwenyezi Mungu.
Itakuwa funzo.
Huyu ni malaika wa Mungu, sasa anamfanyia hivyo kwa nini?
Itakuwa funzo kwa wengine.
Kwa nini kabisa?
Tukimjua hii itakuwa funzo. Mimi nasema hii ni tabia mbaya. Kama unashindwa kulea, kwa nini unaenda kutafuta? Ziko family planning. Si ni kweli? Sasa sisi tumelea watoto wetu na shida, na wamekuwa.
Ni kweli. Si wamekuwa
Tena wanakuja kututupia hapa.
hapa.
Si afadhali hata angechimba ama
Aende ama atupe nje basi na maji.
atupe mbali, hata kwa mtaro kaende na maji. Ni tabia mbaya. Na tukimjua atachukuliwa hatua.
Sana.
Na mama wa nyumba kumi. Na chairlady iko pale.
Asante.
Huyu ndio chairlady, si ndio?
Chairlady iko hapo.
Lazima amchukulie hatua akijulikana.
Asante.
Asante baba.
Mi nimesikitika sana kukuta hiyo ni fetus. Mtu imetoka bala basi, okay, imetoka, wacha tusiseme ati umeitoa, imetoka.
Ungemchukua tu umfunge vizuri, uchimbe shimo, umzike. Kumwacha hivi, huyu ni binadamu kusema ile ukweli. Alafu unatarajia Mwenyezi Mungu atakosa kukulani? Mwenyezi Mungu atakulani zaidi na zaidi na zaidi. Maana hiyo ni makosa sana, makosa sana. Huyu ni kiumbe. Maana tayari alikuwa na kichwa, alikuwa na mikono na miguu. Ni kitu ungechukua tu jembe uchimbe kama vile sasa tumefanya hapo hivyo tukaizika. Umeiacha hapo hivyo kwa dhamira yako utakuwa ukikumbuka hii kitu. Maana hakuna vile haukujua ni mtoto. Unajua ingekuwa ni kitu tu ni nyama imeshikana hivi sawa, but mtoto iko na kichwa na mikono na miguu, alafu unakuja kutupa kwa nini? Eh? Hiyo ni dhambi. Hiyo hata hiyo hakuna tutaweza kusema ati hata tukikupata tunaweza kukushtaki. Mimi personally nakuombea Mwenyezi Mungu akupatie adhabu yako. Hiyo tu. Hiyo maana
Sad sana.
wale ni sad. Okay, unaweza sema ati okay, mimi sikujua sijui nani, but hiyo ukujua ndani ya nyumba umetoka nayo umekuja, alafu unatupa pahali kama hapa hivi openly. Si ungechukua tu jembe uizike tu, eh? Hatukirudi kwenye narrative ingine, hata kama ulikuwa ukitoa mimba, si unaihifadhi tu vizuri, Umeiacha hapo hivyo kwa nini? Alafu unaona Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hapa kuna waga na paka, kuna waga na umbwa, lakini haijaigusa.
Jakula.
Na si kitu imewekwa saizi, ni kitu imewekwa pengine usiku. Saizi ndio inakuja kupatikana, yaani kuonekana. Kumaanisha nini? Mwenyezi Mungu anajua huyu ni kiumbe wake, hawezi dhurika. Sasa kama ni kutoa, ulikuwa ukitoa hiyo mimba, wale Mwenyezi Mungu akunyime watoto, na kama ulikuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awafanye wakusahau. Akusahau hao watoto wakusahau, wasiwe kukusaidia, hata usipate mtu akupatia maji, ukumbukage hiyo vile ulifanya. Makosa sana.
Shukran. Naam, imekuwa sad sana mtu kufanya kitendo kama hiyo.